Waswahili wanasema ahadi ni nini? Ahadi ni nini? Si ahadi ni deni jameni? Na dawa ya deni, na dawa ya deni si ni kulipa? Hiyo mpango ya Big Four ambayo mlisikia juzi rais kule katika mambo ya madaraka hakusema mambo ya Big Four kwa sababu yule mtu wa kisirani wa kitendawili alikuja akasambaratisha hiyo mpango mpaka hata rais akakosa kusema chochote kuhusu mambo ya Big Four siku ya madaraka kule katika Uhuru Gardens. Mlisikia hamkusikia? Mimi nataka niwaulize na niwaulize kwa unyenyekevu, jameni, mkubali, tumeungana na tumesema hivi, tunaanza kwa kubadilisha uchumi kwa kupanga jambo la kwanza, na jambo letu priority number one, tumesema vile tulikuwa tumepangia pale kwa Big Four, tunaweka pesa bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana wa Kenya. Vijana wa Kiambu muko? Vijana muko? Vijana wa Kiambu muko? Mnanisikia? Mtu asikuja hapa akawaambia ati kijana tibi, mwambie no. Sijui kama tunaelewana. Mimi natangaza nikiwa hapa Kiambu ya kwamba priority yetu number one, tunaweka pesa bilioni 100 kwa mambo ya agro processing, value addition, manufacturing, housing na miradi ambayo itapatia hawa vijana ajira, wajisimamie, waweze kusimamia familia zao na watusaidie kujenga taifa letu la Kenya.
Asante Mutembei, majina yangu ni Zakaria Kariuki Dirango. Karibu sana, hapa ni Kamulu. Kabla hujafika Kamulu Shopping Center iko between Ruai na Kamulu. Hii shamba iko mahali kunaitwa Kipawa. 100 meter kutoka Kangundo Road. Umejionea wewe mwenyewe. Kuna supermarket. Hii shamba ni next to high school. So karibu sana Mutembei. Yes.
Nimefurahi sana kwanza, hii area inakaa smart sana. Maybe siku ya leo nataka tueleze our viewers tuko hapa kwa sababu gani?
Tunataka tuwaelezee ya kwamba Nairobi bado haijaisha. Nairobi bado kuna plot. Hizi plot ziko constituency ya Kasarani constituency.
Yes.
So tuko na plot hapa. Yes.